Habari gani wanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Tanasha Donna Oketch hapa.
Yep.
Aisee, vipi hizi picha ndugu yako?
Mtoto na moto. Mtoto ni kamoto.
Hizi picha ila zimeongezewa kidogo eti.
Ndo uzuri wake. Alikuwa ameweza kuoga. Unajua kupiga picha umeweza kuoga? Unakuwa mzuri sana. Kwa hiyo hapo alikuwa ameweza kuoga, akapiga makeup, amevaa nguo nzuri nini, kakapiga picha. Ndo kametokea hivyo. Ni kazuri hatari. Yaani unapoambiwa Tanasha ni mzuri, amini. Sio kwamba ana uzuri wa kubahatisha kwanza kutafuta, si kwa kutumia Yaani mtoto ni mzuri by nature.
Sasa Diamond alikaachia nini sasa ndugu yako?
Alikachia kutokuelewana. Kanataka kuweka staka kubwa, ninapoenda kwenye show nitambulishe na mimi. Nitambulishe Tanasha Donna Oketch ni mpenzi wangu ambaye pia ni msanii, na anatarajia kuja kutoa ngoma yake. Hapo anasema yes. Hiyo na mimi je nitoboe. Lakini huenda Diamond angefuata vile, watu angekasikiliza pia na kenyewe kwamba mimi pia vile Diamond nini? Mimi napenda kuimba. Kwa hiyo naomba kama vipi ni support kwenye muziki, na mimi nifanye nifike mbali. Nadhani mpaka sasa wangekuwa wote. Kwa hiyo anachotaka Tanasha alikuwa anataka ile exposure, yani kujulikana. Kwamba leo Diamond amesimama, ameenda Ufaransa, anakuja nitambulisha, anaimba naimba naimba, baadaye anakuta namtambulisha mpenzi wangu. Anakuja kumwita pia yeye ni msanii, one day mtakuja muone kwenye magoma. Yani alikuwa anataka tu ile promotion aanze kuipata siku akija kuachia kazi. Yani anakuwa kama Beyonce na Jay-Z yani, ila wote ni mtu na mke, wote mwanaume mwanamke wote ni wasanii, wanakuwa wanaingiza pesa kwenye familia.
Kwa hiyo inavyoonekana Tanasha alikuwa anakimbilia ndoto yake.
Kwa hiyo
Alikuwa anapambania ndoto yake.
alikuwa anataka ni na sio kwamba eti maana Diamond kama angeamua kumsupport na kusema kwamba yeye anataka kusupport, tutafanya kazi nini fresh nini tutengeneze hela fresh, ingekuwa poa. Labda Diamond alikuwa anahofia sana mwanamke, unajua sometimes yule ni msanii lakini pia ana hofu ya dini, si unajua anaamini katika dini, kwa mwanamke tena kuacha kushindwa, anashindwa kukaa na mtoto wake, aanze tena usiku anaenda kwenye mashow, mara ndeni nini, inakuwa sio poa. Kwa hiyo Diamond akaona hapana, siwezi nikawa na mwanamke ambaye ni mwimbaji. Akawa kila mtu na principle zake. Diamond alishajiwekea hivyo, mimi siwezi kuwa na mwanamke ambaye ni msanii, anapenda mambo ya kuigiza, si mambo ya kuimba, siwezi, bora nikawa na
Yeye anasema amekaa kwenye industry anaona mambo yanayotokea.
changamoto za watoto wa kike. Watoto wa kike wanapitia magumu sana, anaamini kabisa wanateseka sehemu fulani, kwa hiyo ni bora mke wake akaacha kuimba. Lakini Tanasha alikuwa anataka kuimba, ataka afike mbali.
Sasa kwamba we dada ni mzuri, sijui nani alikushauri uwe katika mahusiano na Diamond.
Maana aliyemshauri nafsi yake na marafiki zake wa NRG, sijui ndio redio ile, walimshauri nenda kakae pale, nenda kwa Mondi.
Anasema kwamba kuna mtu anaangalia hapo anasema nimekipiga hiki.
Anafanyaje?
Kuna mtu eti anaangalia hapo anasema nimekipiga hiki, sio nimekipiga kinini.
Okay, kitoto yani maana yake nimekitumia hiki.
Sasa kwamba OMAH LAY bwana. Sawa, nimeshaelewa kwamba hapa kuna mtu anaangalia alafu anasema nimekipiga hiki. Na maana kama Diamond.
Kitoto ameshakitumia. Yani sana tu yani anajipa, lakini sometimes hivi unajua unaweza kuwa ushaachana na ex wako alafu akazidi kupendeza mpaka unahisi labda ameshabadilika kila kitu. Unasema labda hata kama ushakaa naye hata muda mrefu hata miaka miwili, mbona hii pesa zidi kuwa labda sasa hivi imeshabadilika kila sehemu, yani ni hatari sana. Kwa hiyo hata Diamond unakuta mtoto anazidi kuwa kamoto. Hata kama kwa ananitisha nini, na wale Waswahili wanasemaga farasi ni ile mpana anitishi muondoko, maana yake namjua mwanzo mwisho, namjua ndani nje. Lazidi kuwa mzuri sasa, nakuwa ameshabadilika mtoto sasa hivi, ameshakuwa mrembo, si nirudi tena kwake. Lakini ukirudi unakuta ni yale yale ambayo uliachaga.
Umeingia sasa kwamba umepigwa matukio ukakimbia. Sasa hivi unazidi kuwa mrembo tu.
Kina nani? Kina Simba.
Labda Katanasha pia mwanzo kalionekana ni kawaida sababu ya matukio eti.
Ya kina nani? Ya kina Mondi.
Kalikuwa yani akaishi kwa amani. Kwamba yani mwanaume anayempenda sivyo ana lose interest. Unajua mwanangu, ukiishi na mwanaume au na mwanamke wako nyumba moja alafu mmoja hapo aka lose interest, kuna kwa hamna amani kabisa.
Hamna hata furaha, yani hata kusikiliza. Yani unaweza kuwa unamwambia hivi, au utafanya mwenyewe. Yani hauna hata raha ya kuwa tena na, yani kuwa kwenye ile familia unatamani, kwa nini tu nisichukue tu maamuzi nikaondoka zangu. Na uzuri wangu wote huu watu wengine wananililia, alafu bado kuna mtu ananilingia kabisa. Ndio hivyo leo mkuta Tanasha analingiwa na Mondi, lakini kuna watu ukuta wanamlilia, wanatamani kuwa naye kwa uzuri wake.
Sasa kwamba kila siku bwana nakuona kwenye ndoto, anasema what a beautiful soul you have.
Mwingine asa kwamba mama Nasibu JR kwa sababu kwamba Tanasha wewe ni mzuri bwana, tuache masiala. Kwa sababu kwamba very very beautiful. Kwa sababu kwamba Wakenya hatujawahi disappoint after breakup, ndo tuna grow, yani ndo tunazidi kung'ara.
Kung'ara na kupendeza.
Anasema kwamba kwa nini lakini Mungu.
Kwa wenyewe huwa warudi nyuma na kukata tamaa, ila ndo wanazidi tu kupendeza zaidi. Kwa watu ambao wanaachwa, wanapoteza hata nuru, wanaonekana ni watu wa ovyo, yani tena hapendezi kama ilivyokuwa alikuwa alipokuwa kwa mshikaji. Kwa International wazidi kuwa wa moto. Diamond atalia.
Tanasha angepauka angesema ulikuwa umezoea vitu vya bure.
Lakini kako pale pale, yani ndo kazidi kupendeza. Kanajitunza, kanajiweka smart.
Kumbe Tanasha sasa hivi kanaonekana yani maisha yake kanaweza kakaendesha tu fresh na ila kakaingiza.
Kanaendesha yani, kanaendesha. Sio kanaweza kuendesha, kanaendesha mpaka sasa hivi, mpaka kesho. Kwa sababu kila kitu nyumba yake amejinunulia mwenyewe, ana magari yake mwenyewe, analipa bills kama si nini, kama kula chakula anakula yeye mwenyewe, kwa sababu hana mwanaume. Na anasema kila kitu ambacho tunakiona kwake ni vitu vyake yeye kama yeye, na sio watu wanavyofikiria kwamba labda kuna vitu vingine huwa anaposti sio vya kwake. Yaani ukiona ameposti kitu fulani, nyumba ni ya kwake, kanunua kwa pesa zake mwenyewe. Kwa kanaendesha maisha yake, sio kanaweza kuendesha mpaka sasa hivi. Toka ametoka kwa Diamond, maisha yake anayarani yeye mwenyewe.
Mwingine sasa kwamba mtoto wetu you look so gorgeous. Anasema come to Atalanta and the visitors. Tanasha Donna Oketch. Kwa sababu kwamba oh my god, au mtoto ni mzuri. Kwa sababu kwamba mali safi. Kwa sababu kwamba Donna kama Donna tunakupenda sana. Huyu hapo mwingine akaja akasema kwamba anasema da, anasema mimi hiyo kwamba mimi hiyo tu ngozi yako. Anasema aisee, unaonekana mzuri mno. Kwa sababu kwamba oh my girl Tanasha Donna Oketch go. Kwa sababu kwamba can I be yours? Naweza kuwa wako. Damn. Anajiita Isau Nyange.
Unaweza ukawa endapo ukijikaza tu ukafanya na maombi pia na ukaonyesha nia. Unajua sometime ni kitu kinawezekana.
Ukatafuta hela.
Hivyo nafikiri mtu ukifunga safari kwenda mpaka kwa Tanasha pale, hapo ndo kwake. Ukabisha hodi pale ukamwambia Tanasha nini, wewe ni nani, umetokea wapi, ukajielezea pale nini nini kwa shida zako. Alafu hiyo siku ya kwanza za kupeleka polisi ukapigwa virungu nini, alafu kaachia tu ukaendelea. Mama mshatafikia tu mpaka tu anakuelewa tu. Anasema wewe umetumwa nini? Mbona kuja kwangu? Weka ndani huyu. Anaenda polisi, nimevamiwa na mtu ambaye simjui. Lakini ukiendelea ukikoma tu next, itafikia tu anasema huyu mwanaume inaonekana kweli yuko serious na mimi. Unampata, msikate tamaa kama mtu unampenda.
Sasa kwamba Malisa wote Tanasha hapana samehe.
Nyosa wote. Kama mtu yeta buli gonga gari wote tembea. Sisi ndio tunasema tunakupa mamlaka hiyo. Fanya kazi.
Bwana, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.